Okay, hujambo na karibu mtazamaji wa NVP Media. Na siku ya hii leo nimetembelea katika grupu moja linaitwa Baraka Furnitures. Wao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini mimi siwezi nikaeleza sana. Nipo na katibu wa matukio ambaye ataelezea kwa undani zaidi. Unaposikia Baraka Furnitures unakuwa unaelewa kitu gani? Habari mama.
Salama.
Za kazi.
Salama.
Kazi za Mungu zinaendaje?
Kazi za Mungu tuko vizuri.
Pengine ili ambaye anakutazama kwa sasa hivi aweze kufahamu jina lako ni nani na una kitengo gani katika ile group.
Kwa majina naitwa Messi Youngson Chinga. Kwa hili grupu mimi ni katibu wa matukio yote yanayohusu kikundi cha Baraka Furniture.
Mtu anaposikia Baraka Furnitures anaelewa kitu gani hasa?
Yaani tunapozungumzia Baraka Furniture ni matukio mbalimbali tunaowaona wahitaji mbalimbali. Mfano wa yatima, wajane, wazee, tunaona na tunatembelea vituo mbalimbali. Vituo vya yatima tumefanikisha kutembelea vituo kadhaa kwenye Baraka Furniture.
Pengine Baraka Furniture mnapatikana wapi? Ili mtu ambaye anakutazama kwa sasa hivi anatamani kuja, kama ulivyoelezea, mnajishughulisha na kutengeneza vitu fulani, vitu vingi vingi sana vya thamani, vya ndani kama magodoro, masofa, vitanda. Anaposikia sasa hivi anataka kufuateni ninyi, ni wapi mnapatikana hasa?
Tunapatikana Majengo maeneo ya soko la Majengo upande wa pili. Ukiuliza tu Baraka Furniture unaonyeshwa, au karibu na hoteli ya Teus. Maeneo hayo hayo ukiuliza tu Baraka Furniture ni hapo hapo.
Sawa, Baraka Furniture Group imeanza lini?
Baraka Furniture Group ina muda wa miaka miwili.
Kwa maana hiyo imeanza mwaka 2022. Kwa nini sasa mkaamua kutengeneza hichi kitu?
Tuliamua kutengeneza hichi kitu kwa sababu tulikuwa tuna connection ya watu mbalimbali. Tukaona kwa nini isiwe hivi. Kwa hiyo tukakutana, tukasema tuko ndani ya Baraka Furniture. Tulianzia kwanza katika kununua vyombo yani tulianzia kwenye, yani katika mambo ya mahitaji ya ndani ambayo ni kama vifaa vya viti, vitanda, makabati ya nguo, makabati ya ndani. Tukawa na grupu letu la kwenda kununua hivyo vifaa. Tukaona tuanze mambo ya kuona watu mbalimbali ambayo yanahusu jamii mbalimbali za watu.
Ninyi kama Baraka Furniture Group mnanufaika vipi na hichi kitendo ambacho mnakifanya? Kama ulivyoelezea, mnaenda kwenye vituo vya kulelea yatima, mnafanya charity mbalimbali kwa wazee, watu wasiojiweza. Ni nini hasa ambao mnanufaika nyinyi kama group?
Kama grupu tunanufaika mambo mbalimbali. Mfano, kuwaona watu wasiojiweza pale wameshindwa, tutakapowafikia ndio manufaa yetu ya kuwaona wale wapate msaada.
Naam. Wewe kama katibu wa matukio, ni changamoto zipi hasa ambazo umekuwa ukizipitia katika ile group?
Katika hili grupu changamoto ni nyingi. Katika hili grupu kuna michango inakuta imetangazwa ya siku tatu, unakuta mtu amekaa, mtu kutoa hadi unakuta hadi wiki. Na hicho kitu kinatakiwa siku tatu wage tumewakilisha kama misiba, yani sherehe, inatakiwa ila zitolewe zipelekwe. Sasa unakuta watu wanatoa kwa muda usiopangwa.
So kwa kwenu nyinyi sasa kama katibu, unalisolve vipi ile swala? Maana ni changamoto kweli. Kwa kweli kama ikitokea hivyo, unalitatua vipi?
Hii changamoto tunakuwa na mfuko kidogo. Ndio tunaochota kidogo kule, tunaenda tunaona watu wale wanavyoendelea kutoa. Ila changamoto ni utoaji wa michango ni hafifu.
Sawa, Baraka Furniture nyie mnafanya kazi kwa mapana yapi? Je, ni Tunduma peke yake ama Songwe peke yake ama nchi nzima mnafanya kazi?
Tunafanya kazi nchi nzima. Hivi tupo Dar es Salaam, tupo Chunya, tupo Mbeya. Ukiuliza tu Baraka Furniture wapo huko wanaotengeneza.
Na pengine wito wako ni upi hasa kwa watu? Kuna watu ambao wanakutizama sasa hivi wanatamani kujiunga na group lenu, pengine mtu anaweza akajiunga vipi sasa na group lenu?
Grupu letu anatutafuta sisi viongozi, na akitutafuta kuingilia ni kiasi cha shilingi 100,000 tunamuingiza, ila baada ya kumuingiza anaanza kuhudumiwa baada ya miezi mitatu.
Kwa maana ipi?
Kwa maana akiingia akitoa hiyo laki ya kiingilio, huduma zake kwanza kumhudumia kama ana sherehe, ana tatizo lolote kwake, tunaanza baada ya miezi mitatu.
Anza kuhudumiwa kwamba ni akitokea kwa sasa nimejiunga pengine leo, sasa kesho yake nikapata shida, hamwezi mkanisaidia?
Hatuwezi tukakusaidia hadi miezi 3 ipite.
Kwa nini?
Sheria tuliojiwekea.
Kwamba naweza nikakimbia na pesa.
Kukimbia huwezi, yani ndio sheria tuliojiwekea sisi.
Basi wito wako ni upi kwa vijana ambao wanatamani pengine kujiunga kwa siku ya leo ama siku zingine?
Wito wangu wajiunge tu, si tuko open, waje kwa kiasi hicho cha kiingilio tunawapokea.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu katibu.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Unasema jina lako nani?
Kwa majina naitwa Messi Angson Chinga, wa matukio.
Nakushukuru sana. Asante sana, nashukuru. Asante.